Kukosa misimamo ya kisiasa kumetajwa kama mojawapo ya mambo yanayoifanya jamii ya Mijikenda kusalia nyuma kimaendeleo. Kwenye mkutano uliofanyika mapema leo eneo la Gung'ombe, Colorado, wadi ya Mwakirunge, mwaniaji wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa Shaffi Makazi ametaja jaa la taka la Mwakirunge kuzua balaa katika siku za usoni.
Sasa sisi tunasema tumayatima, maana aliyekuwa akilia nasi ni yule ambaye tulimweka chini. Sasa tumebaki vile tulivyo, lakini vile ambavyo nasema unataka uanze, basi anza nasi, nasi tujisikie nasi tumeingia Mombasa, maana tunaambia Mombasa County na hatujui Mombasa iko wapi. Tunateseka na dumping pale.
Jaa lile ambalo liko pale linaumiza watu. Watu hawajali, viongozi hawajali. Barabara imeenda mpaka mwishoni, imezibwa na takataka, viongozi hawajali. Jameni, kama kweli sisi tunataka kuikomboa hii Mombasa na irudi kwa mikono yetu, tuungane. Mwenda zake Karisa alituambia, kiti hichi mimi nakitoa bondeni, nimekitoa huko kukileta huku. Siku ile nyinyi mutakichukua hichi kiti mkiregeshe bondeni, itakuwa ngumu kukiregesha. Naam, kweli.
Kero lingine lililojitokeza hadharani ni mgogoro wa mashamba ambao tayari mabonyenye wameanza kuvamia ekari 260 za kipande cha ardhi karibu na baharini.
Kitu ni kwamba siasa tunazipiga kweli, lakini makosa ni kwamba tunachagua wale watu ambao hawatuokoi. Kwa mfano governor wetu ambaye tumekuwa naye miaka 10 hakutarajia Gung'ombe, Majaoni, Kashani iendelee. Nyinyi mmeiona tayari. Maana yeye mwenyewe hakutaka vita vilivyokuwa hapa nyumani ya mashamba, na hakutaka kuendelea mpaka leo.
Sasa wamesema ya kwamba tuingie katika chama ulichoingia ni sawa, lakini sisi kama wakaaji wa Gung'ombe tutapigia mtu, hatutapigia chama. Kama ni udanganyifu, tulianza kudanganywa, tulidanganywa wakati zile karatasi, kile kitabu cha UDA ulichokuwa nacho kasema wako makarani hapo waandikishwa ingia katika chama. Mimi tayari ninacho hiyo kadi, kwa hivyo kama ni chama nishaingia, lakini sitaki chama, ninataka mtu. Manake chama hakina mahali kitanipeleka. Kama ni chama tulikuwa na KANU, tulikuwa na ODM zilikuja juzi, kulikuwa na KADU asili, kulikuwa na Ford asili, yote hiyo kulikuwa na Ford Kenya, kulikuwa na NARC Kenya, kulikuwa na NAK. Yote hayo tuliyaona, lakini alitupeleka wapi? Saa hii tunaangalia, hata kama utasimama independent, lakini tunajua wewe ni mtu ambaye utatufaa, utatuokoa katika hii nchi ya Mwakirunge. Kwa hivyo nataka nikwambie Bwana governor, ambaye kama utaingia, na nina ombi langu ya kwamba uingie, lakini utakapoingia usiingie kwa misingi ya kuwa nimeingia katika chama cha UDA. Ingia kama mimi ni mtu wa kwenda kuokoa Mwakirunge, Mombasa County nzima. Kwa hivyo ninataka tu uondoke na hilo kwamba watu wa Mwakirunge na Mombasa County wanaenda na mtu, hatuendi. Huyo wacha awe baba yako atakayesimama kwa ajili, maana hata muzi bila mtumia kakit makala muzi ni vijebu sosho. Iye wapata baba ambaye kwamba anamwambia mwanangu henda vivi, henda vivi, henda vivi, henda vivi. Lakini sino kwa sababu kuku hunamba humatai. Kuna tu uwa ambayo sasa uzagwirana no muhi. Uzagwirana na rokolo. Kafulola fitai kino kina gbaga hebu kakigbaga. Maana mwemba makala mbomu no pande mwengo kala konda gbaga, upande mwengo kaendaze ukalona gbaga. Sino huna tu wo mpando gbagao. Kwa hivyo hata kama utasimama independent bila chama, utaingia bunge, utaingia State House.
Mkutano huo umefanyika Gung'ombe, kijijini alikozaliwa marehemu Karisa Maitha. Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.